Yes, habari yako mheshimiwa?
Mzuri sana.
Naomba maybe utupatie first your opening remarks kwa watu wa Waithaka this year.
Watu wa Waithaka leo tuko hapa tunataka kupeana bursaries, forms za bursaries ambazo ndio tunapanga sasa kwa ofisi ndio zikuwe free, fair, verifiable na zitumikishe kwa kila mtu amepata bursary. Yeah.
Mheshimiwa, maybe anticipation ya watoto ambao watapata ni wangapi?
Tuko na bursary 600. Kila MCA Nairobi amepewa bursary 600. Kwa hivyo hizo ndio tunapeana, so we are hoping that wote watakuwa na kila kitu ambayo inahitajika, ndio zetu zote zikuwe proper. Yeah.
Okay, thank you Mhesh. Briefly, watu wengi huwa nasema ya kwamba process ya vetting yako sijui iko vipi?
Process ya vetting tuko nayo mzuri ambayo tumetumia miaka mingi, ndio maana hujasikia malalamishi yoyote upande wa Waithaka kuhusu bursary. Yeah.
Okay, there was a concern by some residents maybe concerning the wamekuwa wakipokea maybe 700 750. What has happened? County sasa imepunguza to 600.
No, actually county imeongezea. Tumekuwa tukipata bursary 700 kila mwaka, which is according to shilingi milioni 3.5 milioni, lakini kwa mwaka huu tumepata bursary 1,200 ambazo zitakuwa ni milioni 6. Kwa hivyo ni kuongezeka, zimeongezeka, sio kupungua. Yeah.
Okay, thank you. More in development matters, maybe in the next 2 years, wataraji nini in terms of maendeleo apart from bursary?
Tunatarajia maendeleo mingi. Ya kwanza kabisa ile tutafanya Green Park yetu hapa Waithaka ambayo is an equivalent of Uhuru Park ambayo itakuwa hapa karibu na ofisi yangu. Tunategemea kwamba barabara ya Mbiriri Marigoine, completion ya Ngina Road na Wairimu Road zifanyike. Pia tuko na mpango ya kushikanisha a lot of link roads ambazo ziko huku kwetu. Yeah.
In the last 5 years, you have a special tag that is security issues, security right. This year watarajie nini ama hiyo ilitosha?
No, no, no. But the main kazi ya security light inakuwaga ni maintenance, ni kuhakikisha kwamba zote zinawaka kila wakati, ambayo ni kazi ambayo tumefanya na tutaendelea kufanya. Na mahali ambapo kumebaki kidogo kuna giza, tuta make sure tumerekebisha.
Okay, thank you. Maybe your last one.
Mubarikiwe sana na tuwe hamwe.
Tuhamu.
Good.